Tuna ugeni nimeuona wa dawa. Binafsi mimi nimefurahi sana, nimefurahi kwa kuingia ugeni huu. Una baraka ndani yake na unajitahidi, na kazi yao ni kubwa, kwa sababu wanaacha miji yao, maisha yao, wanamtafuta Mwenyezi Mungu. Na kuna elimu inaitwa ilmu mauhube wal matlub. Elimu mauhubu yuhba min Allah. Kuna elimu ya taa, kadri ya taa yako Allah anakupa, ili halina mushkili wowote. Na Allah asema fattaqullaha yuallimukumullah, kimcha Allah atafungua, ja'al lakum furqana. Kifikihi maji masafi ni yale yanayotembea, Yaloganda hayawi sana masafi. Sasa hawa mabwana hutembea sana. Sasa nitaka nikuambieni ziko aya fa amma man a'ta wataka, tukizichambua tutachelewa, lakini nasema bil ikhtisar, yoyote ambaye atatoa vitu vitatu, ndo maksudio ya hii aya, atakayetoa mali, wakati na nafsi. Na aya ziko mbili mutashabiha, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, alafu tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Hapa imetangazwa nini jamani? Kisha wa anfusikum. Kitu kikitangulizwa mwanzo basi ni kizito kuliko kinachofuatia. Hapa mali ni muhimu sana. Sasa mwingine anasema basi mimi nitatoa mali muende, si ndio imefadhilishwa? Hivi vitu viko daraja moja. Iko aya imetanguliza nafsi tena kwa kununuliwa, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Hapo kilichoanza nini? Imeshanunuliwa hiyo. Bianna lahumul janna, kuna baya taadia hapo. Inna sil'ata Allahi ghaliya, sil'ata Allah nini? Bidhaa ya Mungu ghali, hiya aljanna. Sasa mtu atakayetoa mali halafu na nafsi vinaenda sambamba. Kuna ile aya inasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watakao watu wengi aklia na wale watakaojitahidi watakaopigana. Maana hapo simekuja jahadu, jihadun, masdari yake Sheikh Mkauja anajua jahada yujahidu jihad, au sio? Sasa hapa watu wengi la shak wanahisi hapa ukisikia kilma cha jihadi basi ni hamlu silahu ala al-kufar, hapo ni kuingia uwanjani, si jihadi. Fi ardhi maarakia, imma an tantashir imma an tastashhid, ama uwe uwawe. Ni kweli, na hatusemi sio jihadi, kwa sababu Muadhi alipouliza fikru islam, Mtume alimwambia mambo mengi ya salatu junna wa sadaqa tutfi'u al-khati'a wa dhurwat sanami al-islam jihad. Hili ndio jambo kubwa. Lakini sasa wanazuoni si ndio wanatufasiria Qur'ani au vipi jamani? Kwa sababu huruhusiwi kuifasiri Qur'ani utakavyo. Ni Mtume si mimi asema man qala bi ra'yihi 'ala al-Qur'an falyat, hii ni fau ya nini? Ya talabu hiyo. Fasihi hiyo. Falyatabawwa maq'adatahu minan nar. Atakayetoa rai yake akafasiri Qur'ani atakavyo, jikoni panamsubiri. Kwa hiyo ili uifasiri Qur'ani na misingi, kwanza uwe na 15 fani 15. Ishtiqaqi umesoma, mantiki ujue mambo ya taarudh umeyasoma, sarfa, tasrif, tahwil, vipi inabadilika kati umesoma, balagha vitu vilivyojificha umesoma, nahau, nuhatun, mifano ya kweli umesoma, mpaka uifasiri Qur'an unasema sema tu. Sasa ili uifasiri Qur'ani, awalan an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi. Fani ya mwanzo iache yenyewe ifasiri Qur'ani. Qur'ani inajifasiri yenyewe. Hapo kama ufiki baba, basi tunakulegezea ifasiri kupitia sunna za Mtume, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. So mimi wala wewe wala yule. Na hapo ukikoma basi kupitia kaulu sahaba.
Hapo tena huwezi. Basi kibaru tabiina, kina Musayyib bin Musayyib, Abdullah bin Rabah, kina Uta bin Rabah, kina Hasan Basri, kina Sheikh Abdul Bakari Uda, kuna Hafidh, hawa ndio kidogo wameizunguka Qur'ani, kina Qurtub, kina Sabuni, wengi hao. Hapo utapata fi dhilali al-Qur'an. Sasa katika kuwanukuu wanawazuoni, hii neno jihad wameiwekea milango 10. Ukifanya hivi jihadi, walladhina jahadu fina. Lakini wakasema jihadi bora, wasema mujahadatu nafs. Na hawa mabwana ndo wanavyofanya sasa. Umeelewa sawa? Mujahadatu nafs, kuipiga vita nafsi yako. Wanasema wenyewe ukifikiria katika aada aadin, maadui wengi waliokuzunguka, adui namba moja, nafsu kallati tahmilu baina jambai, ni hii nafsi uliobeba rohoni. Wa inin hazamta au ini shartia in hazamta an tantasira ala aduwika fa'lam annaka satanhazimu amama ghairika. Ikiwa utamshinda huyu jamaa kumpiga vita, basi uelewe huna adui utakayeweza kupambana naye hata huyu. Hussein Ali asema qumu daulati lislamu fi qulubikum awalan thumma taqumu ala ardhikum. Atfiyo. Dora ya Kiislamu, sipige kelele, simamisheni kwanza mahakama ya kadhi katika roho zenu, ndio itasimama uwanjani. Nyoyo hizi zitakiwa zipigwe vita. Leo nafsi zetu tumeziachia zinakula zinapotaka, baki nafsi ni kama chombo, glasi, usipojaza kitu mala alhawa, hawa inajaa. Na hii nafsi lam tushghilhu bilhaqi bilkhuruj bi, usipoishughulisha katika haki tushghiluka bilbatil, itakupeleka katika mambo ya hovyo. Hunaka thalathatu aksam, zipo nafsi tatu pale zimetajwa. Kuna nafsi ya mwanzo katika sura ya Yusuf inaitwa Ammara. Hii nafsu Ammara, ma ubaru nafsi inna nafsa ammaratun bisu. Imam Ghazali anasema ili ujue una nafsi amara, mambo matatu yakikupitikia mbele ujue unayo hiyo. Na ukiwa na nafsi amara, Imam Ghazali anasema hata usihangaike kuomba pepo, we bado. Kuna watu hawana daraja bado ya kuomba pepo. Yaani we muombe Mungu dua yako akupe moyo, kwa sababu moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Huna moyo. Asema inda aljanaza, ukiona kuna msiba umetokea. Hata ya pili lawama imewekwa kwenye sura Kiyama, angalau itahawal. Nafsi ya tatu ni mutmainna, iko nafsi ya nne ndio tumeibeba. Yaani ile ilivyokuwa dhalili hata ndani ya Qurani haikupata nafasi. Nafsu ma lahu qima, ni nafsi haina kiwango. Ikiona watu wameenda jaula, yenyewe iko humo, twende jaula inshallah. Kesho ikiona watu wapo kwenye mipira, makura, michezo, bange, naye yuko umo umo, msengenyaji mkubwa huyo. Leo yuko hivi. Mkisikia maana ya Mtume alikuwa akipenda vitatu, al-atur, maanawia na jauhar. Asema perfume ehe, lakini maana yake Mtume alikuwa hataki kukaa na marafiki wabaya. Ad-dinul mar'i li sahibihi, dini ipo kwa mtu wake, kwa rafiki yake. Mtu akiwa msikitini kama sahaba, akiwa uko mtaani utashangaa wewe, hayo matusi yanaomtoka, isiwe hivyo. Sasa ndo hii jihadi. Sasa nilichokuwa nataka kusema ili nisitwawilishe. Sasa kuna baadhi ya watu wasema watu wa tablighi tabia yao wanazitumia aya za jihadi. Utasikia wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ishtabakum. Sasa ile jihadi ile kwenda kulala msikitini ile, wanasema hivyo. Basi hizi aya za jihadi kweli wanazitumia, lakini hizi aya hawajaelewa watu wanaopinga, ziko kama hivi. Yaani hizi aya ndani ya Qur'ania ziko mafungu. Kuna bai'un, mujmalun, mantuqun, mafuhumun, muqayyadun, mutlaqun, nasikhun, mansukhun, wa'adun. Yaani mafungu mengi na ziko mia mia. Ukijua Qur'ani inatisha kodi zake. Sasa ukisomea vitu hivi usitoe tu fatwa na aya, huyu unajua mantuku au mafuhumu hiyo, unasema sema tu. Unasema sema tu. Na fatwa zinabadilika kutokana na mazingira vile vile. Maana siku hizi mashehe wengi na dalili ya kiyama Mtume ashasema dalili ya kiyama pia. Anasema vipi dalili ya kiyama? Maana sawa, asema an turfa al-ilmi au ay tuqbadu al-ilmi au tunza al-ilmi. Dalili ya kiyama ni kuondoshwa elimu.
Itaondoshwa vipi? Asema biqatli ulama, kwa kuwaua mashekhe wanazuoni. Hivi sasa washakufa, wengine wagonjwa, wayabqa ruasaa juhala, na wakabakia sasa wajinga, wakakaa katika zile mimbari za wanazuoni wakapiga kelele, mishipa inatoka, wao kukufurisha tu bid'a tu kila kitu, wakajiekti kama ni wanazuoni, wayastaftun, wakatoa fatwa, wayudhallun, wakapoteza watu na wenyewe wakapotea. Na hivi sasa imeshafika hivi sasa radi nyingi. Qurani yote hii ni radi, sawa? Qurani yote hii ni radi, lakini itakiwa hekima. Mtume hakufikisha taalimu hivyo. Mtume ana mbinu, na hao ndo hujifunza mambo ya, angalia Abu Dhari, Mtume pia anta habu ilayya ya mimi nakupenda. Angalia mtu akikwambia nakupenda, angalia triki aloitumia. Unaipenda Mtume? Ambia ndiyo, inni walimuka kalimatin. Sasa nitaka nikufundishe kitu. Kila ukimaliza sala sema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Angalia alivyomuingia kwanza, igia hii. Sasa hii kazi hii ukisoma hizo zitu nilizozitaja, mantuku, mafuhumu, unakutana na kitu kinaitwa dalalatu nasu au isharatu nasu au ibaratu nasu au iktidhau nasu. Ukisoma vitu hivi ni aya inaindiketi jambo. Hapa tunafanya kitu kinaitwa istimbat, yustambituna alulama, wanazuoni wanafanya istimbat ili yani kufananiza kitu. Nkulizeni sali, mzushi akizua si ana hadi bakora ngapi? 80. Hadithi iko melewa sawa. Haya, niambieni, je, mlevi akilewa, mlevi naye si tutampiga mijeredi 80? Hanipeni hadithi sasa, iko? Hakuna. Mathabata ala ahdi rasulillah, hali kunenwa siku hizo. Yastambituna alulama, hapa wanazuoni wakafanya istimbatu hii, wakasema okay, hapa kwa sababu mzushi bakora 80 na mlevi saa nyingine huzuazua, aweza akakuita mwanga tu mlevi. Sasa ile hadi ya kule tumpe na hapa. Mpaka leo ni sheria, kila kadhi maana qudhatu ndio jamu yao makadhi. Sasa kuna kadhi alqudha ndio cheo cha topu katika Uislamu, kila kadhi anapita humo, lakini si hadithi, ni istimbata. Sasa kuna shekhe ana elimu zake, Sheikh Elias rahmatullahi kafanya istimbati zake, kazama, elimu iko. Na dalili ya jambo kuchanua ni dalili ya ikhlas. Sasa nikuambieni la mwisho hapo, siongezi zaidi ya kujibu swali. Nyie mnayepinga na kuambieni watu hawakatazwi kheri, la tamna'u nnasu alkhaira, watu wakatezeni maasi na dhambi. Hii Jumatano haijasuniwa kufunga, usimkataze mtu kheri, mwache afanye. Mtume hakukataza watu kheri. Bilal bin Rabah asema as-salatu khairun minan naum, sala nzuri kuliko usingizi. Mtu anasema maneno mazuri haya, pia mimi nilikuona umelala nikachomekea chomekea tu, pia hayo mpaka kiyama hayo. Watu wakatazwi kheri bwana. Watu wakuja msikitini wanakaa siku tatu wala haombi mchango msikitini, unawazuia wewe, utafuta nini wewe? Basi tuoneshe na wewe njoo, hata kama utatoka siku 100 wewe njoo tuoneshe tunafanya hivyo. Unaona mchezo? Mimi mwenyewe 40 zangu zimempiga chenga hapa inshallah. Si mchezo. Inshallah tutaenda kundini, tusemeni inshallah. Na nyinyi mtakuwa tayari kutoka na kundi hili. Swali lako mzee wangu moja tu, tumekaa kweli. Haya, bismillah.
Kwa na mawili basi moja inatosha. Basi swali langu ni sema watu wa kugombana kugombea madaraka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ah.
au ni kuchagua au kabla ya kuzika.
Ndo alipatikana pale sasa kabla ya kuzika. Sawa eh? Ilipatikana kabla ya kuzika. Ndio maana kule maana unasababisha sasa niongeze na mimi sitaki. Ndio maana tunaposema mafuhumu ya bid'a, kwanza ujue taarifu ya bid'a bado haijafahamika.
Maana kila uzushi, kila chenye kuzuka baada ya mtume hajakifanya pahala pake motoni. Sio wachambuzi tulivyochambua tuliona kwamba hao sahabaze mtume kabla hajafa walizua bidaa 8, swallu ala nabii. Basi na wale tuseme motoni. Hawakuzua, wamezua. Haya sasa, mambo mangapi hayacheleweshwi? Matatu. Mtu akifa. Haya, niambieni, zama za mtume kuna maiti kafa asubuhi kazi kwa jioni? Masaa tu au vipi mzee? Sasa mtume kafa Jumatatu, kazi kwa Jumatano. Siku ngapi? Iko hadithi angalau maudhuu au maalulu, hata ile dhaifu ya uongo iko. Maana hadithi za uongo tunazo, hata Kenya bado hazijafika, za umumu. Za umumu tunazo Tanzania. Iko hiyo. Hii hadithi ya haraka hawajaiona sahaba. Bidaa nyingine wameenda kukaa kikao Sakifa tu, si tusema haya, mtume alisema mimi nikifa kabla mjanzika kwanza mwanze kujadiliana uongozi. Alisema hivyo mtume. Nyingine mtume kishasema mtu akifa kama watu wachache basi ile safu tuzikatekate ili ionekane safu nyingi, kwa sababu maiti hurehemewa. Kwa hiyo inatakiwa sala ya jeneza, na iko hadithi man salla al janaza, atakayesalia jeneza, mwingine lahu qira'atun, atakayesalia jeneza atapata qiraa, na atakayelisindikiza atapata chengine. Asema al qira'atu ya rasul, ni nini hiyo? Asema mithlu jabalaini adhimaini, mfano wa milima mikubwa ya thawabu. Sasa hapa ilikuwa wasali jamaa alivyokufa, lakini wasema haya, nani atakuwa imamu hapa? Sasa nabiyukum imamun hayyun wa mayitun fala yaumanna ahad. Huyu ni imamu akiwa hai na hata akiwa amekufa. Hamna mtu kuwa imamu hapa, kuswali infradi infradi tu. Mtume ya kuswaliwa jamaa. Hilo nao mnasema watu wanakunywa supu zao peponi, utapiga kelele uzushi, mzushi wewe. Kule Tanga alimfurahisha shekhe wetu mmoja. Mtoto mmoja asumbua kila kitu, shekhe, taka dalili, taka ushahidi. Akamwambia mana anta, we nani? Ambia ana Omar. Omar bin nani? Bin Juma. Ambia tupe dalili huyo Juma babako kweli, tupe ushahidi huo. Ambia huo mtihani huo. Au tukupe ushahidi sisi sio babako sasa. Ambia mzee huko asifike, basi basi basi. Taka ushahidi tu bwana. Ushahidi watu wanafanya, watu wanapata hidayah. Sasa unaona naharibu. Siendelee hapo kwa bida, kuna kitu muhimu nilikuwa sijaongeza. Nikasema mtu akitoa mali, akitoa wakati, akitoa nafsi, Allah anampa mambo manne. Na baada hapo siongezi. Na hayo mambo manne, mmeelewa vizuri sawa? Hawa wamepewa. Anayetoa mali, wakati na nafsi, Allah anampa mambo mangapi? Anampa manne. Yeye anatoa matatu, Allah anampa manne. Sababu Mungu sijui mbishi, hapendi kuzidiwa. Mmoja sema ana mzinzi, ana muzni, ana mushribun, ana mimi mlevi, kenge, mtenda dhambi. Alivyosema hivyo Mungu naye sema ana mukhti, ana satirun, ana mughfirun, ana kafiun. Basi kama wewe mlevi mimi nitakustiri. Kama wewe umezini mimi nitakusamehe. Sasa thalatha tu bi thala, matatu kwa matatu mimi nitamzidi tu. Mungu hataki kuzidiwa, mimi nitamzidi, nitamsamehe. Sasa unatoa matatu, yeye anakupa manne. Halafu kuna notice hapa, kuna indhar. Haya manne utakaopewa, mawili duniani, mawili akhera. Na kama haya mawili ya duniani hujapewa, ya akhera usijitie, utayapata. Jambo la mwanzo unalopewa wanasema istiqama. Unapewa msimamo kuanzia utosi mpaka kisigino, itakuwa ni shakiri ya Bwana Mtume Muhammad. Hiyo haina mjadala. Wafikiri ya malemba haya yanavaliwa kichwani, basi moyoni, musarrifil qulubi, mpaka atie saini. Nyuma kuna kubwa tudafia maalum hapo itangulie. Ufikiri kanzu kitu chepesi chepesi zinawashinda mpaka mashekhe. Mimi sinakuta, mimi sio shekhe, lakini ndo najaribu jaribu. Nakuta shekhe kavaa nini ile, kaulambia mpaka umu na kiatu kinaitwa mkuki moyoni. Na miwani, wallahi nishawahi kukutana na miwani imewekwa juu kama pasta fulani hivi, kumbe shekhe yule. Imemshinda. Hicho kilemba chenyewe unaona mchezo kinaanza hapa, baadaye hapa, baadaye mkononi, sandukuni. Mchezo nini we? Sasa jamaa wanatoa wapi hizi nguvu hizi? Na ukiwa ndani ya sunna za Mtume, wallahi ndani ya sunna za Mtume zina nusra, zina baraka ya hali ya juu.
Hizi sunna hizi sio unatakataka tu, mwenyewe atie saini. Umegonga kakuitikia. Mimi nakutana kwa sababu mimi ni mwalimu, kipaji changu ni mwalimu. Na saa nyingine nakuja kufundisha watu wao mpaka nitashangaa. Kidogo Mungu anijalia jalia wenzangu, kwa sababu tumepita pita pale Tanga kwa mashehe. Sasa pengine mtu akawa imamu mwenzio akaja kupitia, tunakutana maulidi masha, lakini baadaye yule imamu nilokutana naye jana leo kaja darasani, kwanza kapiga panki fulani hivi, afu na bonge la jinsi. Ngoja tu tusomeshane, lakini acha nisiguse hayo mengine. Lakini hata sunna zinamshinda hizi. Hai, sisi nasi ni matozi, lakini matozi wa sunna za Mtume Muhammad. Angalia ilivyopendeza namna hii. Hakuna nguo inayomtoa mtu kama nguo nyeupe. Acha mchezo, Mtume anatupenda. Iktahala rasul, Mtume kapiga wanja. Mnaonaje hapo? Tulienda Singida huko siku moja, kuna imamu rafiki yangu alipofika asema mmepaka wanja, inna lillahi. Kaambia hii sunna hii wewe, sijawahi kuiona maishani. Tukamuonesha hadithi kwenye Bulughu imo huko riadha zimejaa. Upige wanja bwana, upendeze bwana, wacha mchezo. Kwa jambo la mwanzo unapewa istikama. Ukipewa istikama, kablia, baadia, ishraki, dhuha, kwako vitu vyepesi, na ndio dini hiyo. Mtu hawezi hata baadia wala kablia wala hata tasbih inamshinda, akivuta uradi kichwa kinamuuma, bado hajapitishwa. Jambo la pili ni ile hadithi kudusi, ana Allah idha tuitu radhitu. Naongea sana kwa sababu mmetoa sadaka. Ana Allah idha tuitu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiru ila sabi min alwalad. Ikiwa bilaksi, kinyume chake, fa inna barakati tasiru ila sabi min alwalad. Hey, hadithi hizo. Anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtu kama turidu wa la yakunu illa ma uridu. Mimi ndo Mola wenu, ukinitii naridhika, ukiniasi nakasirika. Nikishatoa kasiriko langu natoa laana, nikitoa laana inaenda mpaka mtoto wa saba. Mke anafisidika moyo, dini hataki. Namkuta mtu hata tabati ada inamshinda kusoma, lakini huyo mke wake anavyojistiri utashangaa. Hii nguvu inatokea wapi? Wengine watia mpaka bakora. Mimi napata sana kwa mtandao wangu wa internet, napata sana vilalamishi vingi, mke wangu hataki kuswali. Umekosea njia. Kullama nakhta tariki dhalla, kila mwenye kosea njia lazima apotee. Hataki kuswali, mke kamkhini imamu, kena kufanya uzinzi. Hawe na milemba kama hii hapo gesti, utaanzaje? Hebu niambie mwenyewe. Sasa haya ndo mawili haya. Jitizame sunna unazipupia vipi? Huu ni ukweli usiopingika, hamna maneno mengi. Afu jitizame familia kama wanafuata dini kisawasawa, wetia dole hivyo, alhamdulillah. Hayo mawili ya akhera tutajua na huko, hata siyataji. Utaenda kuyaona mwenyewe, mpaka nikuambia hapa utaenda kuona huko huko. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah, na ndugu zetu awabakishe katika juhudi. Humu unabaki, lakini ukiwa na miji dhambi unatoka tena, ukitoka utakuwa mpinzani zaidi. Mpinzani kweli kweli, namna kama hiyo. Nashukuru mimi napata wanafunzi wa Kiansari wananipa changamoto kweli kweli, hawapendi. Hawapendi. Lakini naambia humu hatutoki humu, na tutahamasisha tu. Sasa eti mtu anakuja kusoma afu hapo hapo anakuwa mwalimu wangu. Sasa shekhe, kuhusiana hawa watu wana matatizo hawa jamani hawa. Hii habari mzito hii. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah na atufanye umma mzima tuwe madai. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah. Shukran.